Moja jimbo ambalo pia lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa ni Arusha, ambapo hivi sasa tunaungana naye Ramadhan Mvungi atupe hali halisi iliyopo huko Arusha. Vipi Mvungi, habari ya huko?
Ivona, Arusha ni kwema kabisa usiku wa leo, na muda mfupi uliopita kama ulivyodokeza, katika jimbo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa wengi, jimbo la Arusha mjini ambalo lilikuwa na ushindani mkubwa hapa. Ndugu Mrisho Gambo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ndiye amefanikiwa kushinda katika kura hizi za maoni kwa kujikusanyia kura 333, akifuatiwa na Philemon Molel ama Monaban ambaye alikuwa na kura 68, lakini watatu hapa ni Albert Msando wakili ambaye amepata kura 19. Utakumbuka kwamba Arusha ina majimbo 7 ya uchaguzi, na naomba kwa haraka haraka niwapitishe katika majimbo mengine. Katika jimbo la Arumeru Mashariki hapa ambaye ameshinda ni John Pallangyo ambaye amepata kura 536, ambaye ndio alikuwa mbunge hapo awali, lakini akifuatiwa na Daniel Pallangyo aliyepata kura 63. Katika jimbo la Arumeru Magharibi ambaye ameshinda katika kura hizi za maoni kwa upande wa CCM ni Noel Severe ambaye amepata kura 113. Katika jimbo la Longido mbunge wake ni ambaye alikuwa akitetea nafasi yake ni Dr. Steven Kiruswa, yeye amejipatia kura 529 akifuatiwa na Lemayani Gologilie ambaye amepata kura 68. Kwa upande wa jimbo la Karatu mkoani Arusha hapa Daniel Awaki Mneki huyu kutoka mkoa wa Arusha amepata kura 247, lakini akifuatiwa na Patrick Kieli aliyepata kura 102. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi, lakini kwa upande wa majimbo mengine ya Ngorongoro na Monduli, hayo majimbo hayajafanya uchaguzi kwa leo, ikisubiriwa pengine siku ya kesho ndipo ambapo watakamilisha zoezi hili.
Hivi sasa tujiunge basi na Kakuru kule Mbeya tuweze kufahamu mambo yamekwenda vipi huko. Kakuru.
Salama sana Charles Hilary, mambo tunamshukuru Mwenyezi Mungu amemalizika salama jioni ya leo. Baada tu ya aliyekuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson kupata kura 843 baada ya kuwashinda wapinzani wake ambao mmoja amepata kura 16 na mwingine kura 11. Kwa hiyo utaangalia kwamba mara baada ya mchakato mzima naibu spika mbunge wa bunge hili Tulia Ackson akaibuka mshindi kwa kupata hizo alama kura 843. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla zoezi hili limeenda vizuri, hakukuwa na rabsha rabsha za pale licha ya vitendo vingine kusikia kwamba kuna matukio ya rushwa na nini, lakini kwa ujumla hapa Mbeya, jimbo la Mbeya mjini kulikuwa salama salimini. Kwingineko katika jimbo la Busokelo ambako pia uchaguzi wa leo hii umefanyika, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Fred Mwakibete ameitetea tena ubunge kiti chake baada ya kupata kura 446, akimshinda mshindani wake aliyepata kura 140 na 151. Huyu ni Obadia Mwakasitu. Kwa hiyo ukiangalia pia katika jimbo hilo la Busokelo matokeo yalikuwa hivyo. Lakini pia jimbo lingine ambalo limefanya uchaguzi hii leo lilikuwa ni jimbo la Kyela. Mpaka muda tunazungumza bado matokeo hayajatoka, ambapo waziri wa habari, sanaa na utamaduni Daktari Harrison Mwakyembe anatetea kiti chake akimenyana vikali na mwenyekiti wa CCM aliyekuwa mwenyekiti wa chama wa CCM wilaya ya Kyela, halikadhalika aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Hunter Mwakifuna. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla bado mchakato katika majimbo matatu haya unaendelea katika majimbo hayo, jimbo hilo moja la Kyela, lakini majimbo mengine tayari imeshabainika nani mshindi aliyeibuka mara baada ya kuibuka kidedea katika kura za maoni.
Asante Kakuru, lakini huko Kyela usiku huu mambo yanaweza yakajulikana au mpaka kesho?
Mpaka muda huu tunavyowasiliana hivi sasa mambo yanaendelea ukumbini, bado watu hawajatoka, na ni kwamba bado haijajulikana na ataibuka mshindi, kwa maana ya kwamba kura zinaendelea kuhesabiwa baada ya zoezi hili kuchukua muda mrefu tangu asubuhi mchana wa leo. Lakini kumbuka kwamba pia majira ya mchana kuna mgombea mmoja ameelezwa kwamba mpambe wake amekamatwa na TAKUKURU akigawa rushwa kwa wajumbe. Hivyo TAKUKURU pia wameweza kumkamata huyo mjumbe mpambe, lakini mgombea yuko ambaye ni Hunter Mwakifuna miongoni mwa wagombea ambao wanaendelea kumenyana na Daktari Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo tunaweza kupata matokeo kwa usiku huu wa leo bila shaka. Watazamaji waendelee kufuatilia nini kinachojiri katika taarifa zinazoendelea hapa Azam TV.
Asante sana Kakuru Msimu kutoka hapo Mbeya. Kule Mwanza tunaye Innocent Alois. Kwa muktasari tutupashe huko mambo vipi?
Asante sana Charles. Kwa Mwanza, mkoa wa Mwanza wenye majimbo 9, katika majimbo 7 ambayo leo hii yalikuwa nafanya uchaguzi, watetezi wagombea waliokuwa wanatetea nafasi zao wengi wamefanikiwa kupata kura za kutosha, ukiachilia mbali wachache akiwepo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Misungwi ambaye katika uchaguzi huu amepata kura chache kwa kupata kura 260 pekee, huku aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti yeye akipata kura zaidi ya 400 katika uchaguzi huo. Lakini kwa majimbo ya Ilemela na Nyamagana, Ilemela Angeline Mabula yeye amefanikiwa pia kupata kura za kutosha zaidi ya 500, lakini kadhalika Stanislaus Mabula wa jimbo la Nyamagana naye pia amepata kura za kutosha tu kuhakikisha kwamba anaenda katika hatua inafuata. Lakini katika jimbo la Buchosa ambalo lipo katika wilaya ya Sengerema, katika kura za maoni taarifa zilizonifikia zinaonyesha kwamba mbunge aliyokuwa anatetea nafasi yake Charles Tizeba pamoja na mgombea mwenza, kumradhi jina limenitoka kidogo, yeye wamefungana kwa kupata kura zaidi ya 350. Naam, lakini pia katika jimbo la Sumve yeye pia mgombea wa aliyokuwa diwani wa moja ya kata huko anaitwa Kasalali, yeye pia amepata kura za kutosha katika ugombea huo. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa asilimia kubwa wale ambao walikuwa wanatetea nafasi zao wamepata kura za kutosha katika uchaguzi huu. Labda kwa mengine zaidi tutaendelea kuwafahamisha pale ambapo tutaendelea kuwafahamisha hasa katika majimbo ambayo chaguzi bado hazijafanyika, hasa wilaya ya Sengerema, lakini pia wilaya ya Kwimba ambapo bado hawajapiga kura na wanatarajia kesho kupiga kura.